Aliyetunukiwa tunu hii na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akakutikana na mwezi wa rehma, mwezi wa maghfira, mwezi wa kuwekwa mbali na adhabu ya moto wa Jahannam. Alafu ndani yake katika fursa hii ukapatikana uzembe, dharau, pasina kuwepo hofu ya huyo aliyekufanya wewe leo uwemo ndani ya mgongo wa ardhi. Ule msiba. Wajibu wetu kwa kila mmoja kuishukuru neema hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamebahatika kufika ndani ya mwaka huu leo, wamo mahospitali, wengine toka Ramadhani imeanza mpaka sasa wanapenyezewa vyakula kupitia mirija, aidha ni puani au ni midomoni. Uzwa, wamo vitandani, duniani hawapo, akhera hawapo. Na mimi Allah ametupa siha, ametupa afya, akatukirimu nguvu, akatupa uwezo wa kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunafanya mchezo, tunafanya mzaha, hali ya kuwa masiku ya Ramadhani Allah ametufahamisha ayyama maadudati, ni masiku machache yenye kuhisabika, kama si 30, 29, haizidi haipungui. Ndani ya masiku haya Waislamu katika mwezi mmoja, katika mwaka mzima tumeishi miezi 11, tumeshindwa kuzimiliki nafsi zetu zikawa ndani ya taa ya Mola. Ndani ya masiku haya Mungu aliyoyatangaza ni masiku machache katika kufunga. Tutakuja kujuta. Majuto yenyewe ni yale aliyosema khatibu, walaqad ji'tumuna furada. Nyie tambueni, mtatuijilia furadan, mmoja mmoja, kama ambavyo tulivyo. Allatul amal, alqabur sandukul amal. Kaburi baba si jumba la fahari. Mimi mtoto wa shekhe, mimi shekhe, mimi mwana wa chuoni, mimi mkurugenzi, mimi meneja, mimi mtoto wa raisi, mimi mbunge. Alqabru sandukul amal, kaburi ni nyumba ya amali, nyumba ya matendo. Hayo matendo asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, dunia ndiyo shamba la kuichumia akhira yako.